Polisi katika kituo cha Salgaa, kaunti ya Nakuru, ameaga dunia baada ya kugongwa na gari alipokuwa akiweka vizuizi barabarani kujiandaa kuanza kwa kafyu jana usiku. Inaripotiwa kuwa dereva wa gari hilo alikuwa mbioni kuelekea mjini Nakuru kutoka Eldoret ili afike kabla ya muda wa kuanza kwa makataa ya kutotoka nje kuanzia saa 1 usiku.
Ni mabaki ya gari hili aina ya Toyota Corolla lililosababisha kifo cha afisa Ambrose Magoma Nyachwea, afisa wa polisi wa kituo cha polisi cha Salgaa aliyekuwa akishika doria katika barabara ya Salgaa jana usiku. Kulingana na maafisa wa polisi waliokuwa katika eneo la tukio, Ambrose alikuwa akiweka vizuizi katika barabara ya Salgaa alipogongwa na gari hilo lililokuwa likienda kwa kasi.
Huyo jamaa akamgonga vile tumeelezewa, akamgonga kutoka nyuma, akaamuka juu, akainuliwa juu mpaka akaangukia kioo. Na vile tunasikia ni ya kwamba alipigwa na hiyo kioo mpaka akapasuka kichwa. Sasa wakampeleka mpaka Mediheal, palipomweka ndani wakamweleza ya kwamba huyu jamaa sasa ameenda.
Familia inasema kuwa Ambrose aliondoka nyumbani jana alasiri kuelekea kazini na kuwaaga, lakini kifo chake cha ghafla sasa kimewacha familia yake ya watoto 6 ikiwa na huzuni na majonzi.
Kaona wacha nimpigie nimuulize kama alifika salama, nikapata ako mteja. Kasema labda simu iliisha moto ama akazima, wacha ningoje kidogo. Tena nikangoja kama 2 hours, nikapiga tena, ni mteja. Nikashinda nikipiga kuanzia saa 1 mpaka saa 4 akiwa mteja. In fact, he was a very responsible person. Na familia yake ilikuwa inakuja namba moja. Alikuwa anapenda watoto wake, amewaweka shule mzuri wote. Hakuna siku tumeilala njaa, ana provide. Naweza sema ana provide kila kitu sana.
Tunaomba serikali iingilie ndani, tufuatilie hii maneno, tujue huyu jamaa alikuwa namna gani ama ni nini ilimfanya ache kumgonga.
Mratibu wa Bonde la Ufa George Natembeya akithibitisha kisa hiki, amesema kuwa dereva wa gari hilo alikuwa akijaribu kukwepa kusimamishwa na maafisa wa polisi kwa kukiuka sheria ya kusalia nyumbani nyakati za usiku. Aidha, dereva huyo Philip Rotich yuko kizimbani akitarajiwa kufikishwa kotini hapo kesho. Miriam Nyambura, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.